Ikiwa ni sauti nzuri yenye kuvutia, yenye kufurahisha, chini ya ubongo wa mwanadamu kuna sehemu inaitwa samaa, kwa maana tezi kiongozi katika sehemu ya chini ya ubongo wa mwanadamu. Hapa kwa kuwa sauti ile ni nzuri na inapendeza, inafanya vitu vinavyoitwa taaziz. Taazizi hii inapelekea kutoa aina ya homoni inaitwa serotonin. Homoni hii itaufanya mwili wako kutulia, kufurahi, lakini kadhalika hata kama ulikuwa na msongo wa mawazo utaondoka, lakini kadhalika hata kama ulikuwa unajisikia uchovu uchovu utaondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Majambo ambayo yamepatikana hapa katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye tumekusanyika hapa na tukimsifu Bwana Mtume Muhammad, lakini kadhalika na tukipeana mawili matatu katika yale ambayo yaliyosemwa na Allah na yale ambayo yaliyosemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, katika hadhara hii tumepata faida na tutapata faida. Tusemeni insha Allah. Huku sisikii, tusemeni insha Allah. Tusilale, tumekuja hapa kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Basi tumswalie kweli Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, katika kumswalia Bwana Mtume, kusikiliza sifa za Bwana Mtume Muhammad, kusikiliza maneno ya Allah, lakini kadhalika na sauti nzuri nzuri ambazo tumezisikia kuanzia Qur'an kuja katika qasaid, lakini kadhalika katika milango ya Maulid, bila shaka tumepata faida kwanza za kiafya, alafu kadhalika tutapata faida za thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi tunapata faida za kiafya? Tunapata katika hali ifuatayo. Sauti yoyote inapokuwa nzuri, na haswa sauti hiyo ikawa inakwenda kwa sajili maalum, na sauti hiyo ikawa imeambatana na mipando pamoja na mishuko kutokana na mifumo wa sauti namna inavyotoka, basi bila shaka sauti hiyo inapofika kwa mwanadamu inabadilika na kuwa ni matibabu yaliyo bora katika mwili wa mwanadamu katika hali ifuatayo. Mimi ninaposema wewe ukasikia sauti yangu inapotoka hapa ilipokuja kwako, inakuja katika mifumo ya hewa. Tena katika hali ikija katika mifumo ya hewa, sauti hii inabeba azizun wa zafirun wa maujat, kwa maana inabeba mifumo na mingurumo pamoja na mawimbi ya hali ya aina kadha wa kadha. Baada ya kuwa katika hali ya namna hiyo, sauti hii inapofika katika sehemu ya udhunu, kwa maana sikio lako hichi kijinyamanyama, kinachofanya ni kuidaka ile sauti na kisha kuipeleka katika sehemu inaitwa udhunul wusta, kwa maana sikio la kati ambalo wewe unalo, mimi ninalo, na mwingine yoyote anayetusikiliza bila shaka ameumbwa na Allah katika mfumo wa hali ya namna hiyo. Tunataka tuone ni namna gani mwili wako unapata faida za kiafya kwanza kabla ya kupata thawabu unapohudhuria katika vikao hivi vya Bwana Mtume Muhammadin. Baada ya kupokelewa ile sauti na kisha ikapelekwa katika udhunul wusta, sikio la kati, ili sikio la kati inachofanya ni kuchuja yale mawimbi pamoja na mifumo na mingurumo, alafu kisha inapelekwa katika sehemu inaitwa atabili, kwa maana ngoma ya sikio. Hapa katika sehemu ya ngoma ya sikio kuna kitu kalmitraqa, kama jinsi ambavyo unavyoiona nyundo namna ilivyokaa. Hii nyundo inagonga pale katika ngoma ya sikio kutokana na mfumo wa sauti namna ilivyokuja. Ima ikiwa ni sauti nzito, basi nayo nyundo itagonga kwa uzito, na ikiwa ni sauti nyepesi, basi nyundo nayo pia itagonga kwa wepesi kutokana na mfumo wa hali ya aina ya sauti.
Kuwa ni sauti iliyokuja inabadilika kuwa katika mfumo wa umeme, na hapo inachukuliwa inapelekwa katika sehemu inaitwa markazu sam'i fi dimaghi al-insan, kwa maana sehemu ambayo itakayochukua sauti ile na kuifafanua na kuichambua sauti hiyo ni sauti ya aina gani, na hii inapatikana katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu, ndiko kuna sehemu inaitwa markazu sam'i. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara. Subhanahu wa ta'ala anasema usije ukalitolea fatwa au kulielezea jambo ambalo wewe maarifa nalo huna. Akasema inna sam'a, hakusema inna al-udhuna, ametumia as-sam'a. Sama ni tayari sauti ishafanyiwa michakato na tayari ishapelekwa pale katika sehemu ya dimagh. Ubongo sasa unatoa tafsiri ya kwamba kiliyosikika ni sauti nzuri, ya sauti ambayo bila shaka inafanya nafsi kutulia, na inatulia kwa sababu gani? Baada ya kupelekwa pale, ikiwa ni sauti nzuri yenye kuvutia, yenye kufurahisha, chini ya ubongo wa mwanadamu kuna sehemu inaitwa samaa, kwa maana tezi kiongozi katika sehemu ya chini ya ubongo wa mwanadamu. Hapa kwa kuwa sauti ile ni nzuri na inapendeza, inafanya vitu vinavyoitwa taaziz. Taazizi hii inapelekea kutoa aina ya homoni inaitwa serotonin. Homoni hii itaufanya mwili wako kutulia, kufurahi, lakini kadhalika hata kama ulikuwa na msongo wa mawazo utaondoka, lakini kadhalika hata kama ulikuwa unajisikia uchovu uchovu utaondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Majambo ambayo yamepatikana hapa katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad. Imesomwa Qur'ani hapo, watu wote tulikuwa tunasimka, lakini kadhalika imesomwa milango ya maulidi hapa, watu wote tulikuwa tunasisimka, lakini zimepiga kasida hapa, wote tulikuwa tunatanadha kwa sauti nzuri kabisa zile za kasida. Bila shaka zile khalaya, kwa maana chembe chembe zilizo katika miili yetu zimepata afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni miongoni mwa faida zilizo bora za kukusanyika katika maeneo kama haya tukimsifu Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo haya ni matukio ambayo natakiwa kuyafanya sana. Ikiwa watu leo wanafurahia timu zao, vipi sisi kumfurahia Bwana Mtume Muhammad? Bila shaka ni jambo bora zaidi, na kwa kuwa ni jambo bora zaidi, basi tulikimbilie sana. Mahala popote tukisikia au kuona anasifiwa Bwana Mtume, twende hapo mahala, kwa sababu hatupotezi, bali tuna chuma yaliokuwa mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, ndugu zangu, katika wakati huu naona katika haya machache ambayo niliyosema, biidhnillah, namwomba Allah tujalie tuwe tumeyasikia na tuyafanyie kazi, na pale ambapo bila shaka tutakuwa tumeteleza au kukosea, naomba radhi sana ndugu zangu, kwa sababu alkamalu lillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.